Suala la mgogoro wa ardhi ambalo utakuja mimi na mkuu wa mkoa tutakuja kuhakikisha anatupa ruhusa sasa mkurugenzi na watu wake wa mipango miji waweze kuwapimia maeneo, kila mtu ajue kiwanja chake kinaishia wapi, kinaanzia wapi. Bibi yangu Benadeta amesema vizuri, hata barabara hizi za kati tujue zikoje. Lakini mmezungumza pia kero ya shule shikizi. Shule shikizi, ndugu zangu, mimi ningeanza kujitolea kama mbunge wenu, lakini kiwanja hichi kina mgogoro, kwa hiyo tumalize kwanza mgogoro. Lakini kuna mgogoro kati ya wakazi wa hapa na TARILI. Ndugu zangu, suala hili kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, tulishalifikisha kwa aliyekuwa waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Mpina, lakini tulishalifikisha kwa Mheshimiwa Lukuvi. Mimi naamini mwaka huu tutapata mwisho, na mwisho wake matarajio yetu, nyie mlishakaa hapa kwa zaidi ya miaka 12. Sheria ya ardhi inasema kama ulikuwa na eneo umekaa miaka 12 hujaendeleza, ameendeleza mwingine, yule anaendeleza ndio anakuwa la kwake. Hiyo ni sheria ya ardhi, na mimi ni mwanasheria nimeisoma hivyo. Kwa hiyo mimi na Mheshimiwa Diwani na chama tutawatetea, mtabaki hapa. Kwa sababu walikuwa wapi wakati nyie mnajenga? Walikuwa wapi wakati nyie mnaendeleza? Kwa hiyo mimi na Mheshimiwa Diwani na Chama cha Mapinduzi tutasimama na wanakichangani, tutasimama na wanajaribu, kwa sababu sheria inatubeba miaka 12 imeshapita. Sawa? Na ili msikae na wasiwasi kuweka majumba yao ya bloku mazuri. Kwa hiyo na dada Mama Salma, kama na wewe una haki yako, haki yako pia utapewa. Sawa ndugu yangu? Ehe, nashukuru tu kwamba umekuwa muwazi, na mimi naomba tumuelewe wala tusimchukie. Yeye mwenyewe anasema ni haki yake na haki atapewa. Sawa ndugu zangu? Onyo kwa viongozi kutojihusisha na migogoro ya ardhi. Na hapa kaimu mkurugenzi upo hapa. Anachosema Eric, kama kweli mwenyekiti wa mtaa ameenda kujenga mbele ya kiwanja chake, kumwambia utanifanya nini, hiyo sio sawa. Hakuna kiongozi aliye juu ya sheria. Kwenye hili mimi kwa kweli nakuwa mkali. Mimi napenda kusimamia haki.